Nani?
Mi naitwa Christine Mwende.
Christine Mwende.
Yeah.
Yes. Shida yako imekuwa nini, Mwende?
Oh, mimi nimeokoka
Yes.
na niko na miaka nyingi tu tokea niokoke, lakini sijaona mabadiliko nyingi sana kwa maisha yangu, na nikawa naomba na kufunga.
Hujaona mabadiliko? Mhm.
Yeah, I mean, especially mambo yenye iko handed from generation to generation, hizo shida kama hizo.
Ehe.
Yeah, ile shida ilisumbua wazazi wangu, ikasumbua wanyanya, bado imetufikia kwa nyumba yetu, na ndio sasa nikawa naomba.
Ehe.
Nilipokuja huku ndio nikaanza kuja online, nika realize kuna kitu inaitwa deliverance. Hata nikiwa Kenya nilikuwa sijui ama.
Yes. Ehe.
Sasa wakati nimepata hivyo, nimeishi kutafuta watumishi wengine wananiitisha pesa, mambo mengi yani, yeah.
Mhm. Mhm.
So nikakuwa naangalia hapo kwa YouTube, nikaona ukitoa mtu mapepo na ni jana tu ndio nimekuona.
Mm.
Hata nikaangalia one mama mwingine alikuwa anatapika sana, mapepo inaondoka, na nikaona wacha nikucontact. Kwetu kuna shida nyingi, na nafikiri ni mambo na witchcraft na pia altars, foundations, kwa sababu kwetu tuko watano, tumezaliwa watano na sote tuko over, ni mmoja tu ako kwa her 30s, our last born, lakini sote tuko over 40.
Yes. Mm. Yes.
Hakuna mtu ameolewa na hakuna mtu ameoa, hakuna mtu amejenga na hakuna mtu ako na financial breakthrough.
Uh-huh. Mhm. Mhm.
Kuko na hiyo shida, retrogression kwa wingi, na ukitaka kusonga mbele hata watu wengine wanakufa tu. Yani kuko na hizo shida na ni kubaya, hakuna kitu yani.
Ehe.
Nimekaa huku Saudi for almost 7 years na hakuna kitu nafanya kabisa. Hata sahii niko almost going home, hakuna kitu inaendelea.
Seven years.
Yes, na hakuna kitu nimefanya like, na my brother naye amefanya over 20 years kwa KPA.
Uh-huh.
Amerudi nyumbani sasa anaangalia ng'ombe. Sasa mimi ndio unaona hata niko hivi nasikia nashtuka kwa sababu naona mimi, unajua mimi ndio second born.
Uh-huh.
Mimi ndio next. Naona sasa nikienda home hata mimi nitaenda kuanza kulima. Yaani na sio sisi kwetu peke yetu, hiyo kitu ina affect our uncles wote wana retire, wanaenda, mtu anaenda nyumbani bila hata kijiko. My uncles wengi sana wamefanya kazi mahali kukubwa, especially on my mother's side.
Mhm. Mhm.
Na mtu ana retire anaenda kukaa kwa nyumba ya mamake. Hata my brother hajaijenga, ameenda kukaa kwa mamangu sasa, anaangalia ng'ombe zetu.
Na pesa ilipitia kwa mikono yake.
Hata last December alipata pesa nyingi, almost I think over half a million. Alilewa yote within 2 months na actually pesa ya kurudi nyumbani fare alifanya kutumiwa.
Mm. Mhm.
Yeah, sasa ukiangalia watu ni kututukana, kutuchekelea, but ukiangalia it's not normal. Eh? Sioni kama kuna kitu normal hapo.
Ni ukweli ukiangalia hiyo pattern, kama ni vizuri we mwenyewe umeiangalia ukaona ni kitu ambacho kinafuata familia,
Yeah.
angalau sasa deliverance inaweza ikafanyika kwa sababu umeelewa kuna shinda.
Yeah, my brothers wote, hata huyo sasa alioa 10 years na bibi yake wakasumbuana sana, hatimaye bibi akakufa.
Mm. Mm. Mhm.
Mimi niko 46 sahii, hakuna kuolewa, na sio mimi nikikwambia shida ni mimi, ingekuwa ni mimi peke yangu hata ningesema maybe ni mimi, but kuna watu wengi cousins hawajaiolewa, yaani hata kuzaa huwa ni shida.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Kuna I've never understood. Na ukiuliza mamangu anaanza kukutukana, anakwambia mambo iko sawa, yaani hawajafunguka macho, wanaonaga mambo ni normal tu.
Yeye haoni kama kuna shida.
Hata aonagi, anaonaga watu wako rude tu, mtu huyu ako rude, and like my brother ni alcoholic, ni mbaya, analewa tu pesa.
Mm.
Sasa nashindwa. Eh? Na mimi niko mbaya, sitaki kuolewa. Yaani yeye ako na pointing fingers, my mother.
Okay. Na niulize,
Yeah.
nyumbani kwenu ni wapi?
Ni Ukambani, sehemu za Makueni.
Makueni. Okay. Sawa, nimeelewa.
Yeah.
Ninaelewa.
Yeah.
Ukisema ni Makueni ninaelewa. Ninaelewa kuna vitu zinakuranga watu chini ya maji.
Yeah. Yeah. Hiyo zinakulanga watu, lakini hizi ziko too much.
Mm.
Watu wengine wakiokoka, wakiombewa, hata wakiomba wanafunguliwa, lakini ukiona kitu imekuwa Iko kama hii yetu hivi. Hiyo area ni watu ni wachawi, lakini watu wanaendaga kwa waganga, sijui wanafunguliwa, lakini hapa kwetu, okay, mi nimeokoka, but kuna wetu wengine huko wanaendaga kwa waganga, lakini bado shida zao ni kama zangu tu. Hata ni kwa afadhali, at least niko na amani. Yeah.
Nimeelewa. Nataka nikuweke katika programu ya deliverance na ninajua utafunguliwa.
Yeah, naomba nifunguliwe pamoja na my brothers. They are sote we are suffering because our firstborn ako na 50, none of us ameoa ama kuolewa.
You are suffering
Just imagine watu wako na over 40 years sote, hakuna, yani hakuna hata mmoja.
you familia
Yani sasa huwa tuko laughing stock, na unajua watu wengine wanaendaga huko kwa waganga, sijui wanafunganishwa, yani life inaendelea. Sasa kwetu ukikutana na relatives, the first thing ni kukwambia uende ukajiangalie mambo yako. Sasa na sisi kwetu hata wenye hatujaokoka wengine hatuendagi kwa waganga. Sasa tumekuwa ni kuchekelewa, ni wale watu wajinga kwetu, manake hatujielewi, hatuelewi kukimbia huko Kitui kutafuta waganga. Yani tumekuwa ni wale watu wa kuchekelewa.
Oh, sasa niulize kwa sababu hii kitu ni kitu ambaye ni ya ukoo.
Yeah.
Nani mnasemanga ndiye ancestor wenu katika ukoo? Mnasemanga hii ni nyumba ya nani?
Kwetu sijui wanajitaga nani kwetu, tuseme ni kina Menye, lakini sasa hatujai kusanyika, hatuwajui. Sisi tulikulia Mombasa.
Yaani mwenye mnasemanga huyu ndiye alikuwa babu, alikuwa baba ya wazazi wetu ama alikuwa mama wa wazazi wetu. Huyu baba, wacha tuangalie baba
Okay, babu yangu upande wa baba anaitwa Muya.
Mwia.
Muia yeye alidivorce kitambo na nyanyangu na hiyo family ikasambaratika. Kwa hivyo hiyo nyumba iko hivyo tu, lakini sasa hii pattern nakwambia iko upande wa mamangu. Because cousins upande wa mamangu ndio wako na hii shida. Kule upande wa babangu hata they are not learned. Okay, babangu amesoma, lakini wengine wako na wanaendelea vizuri, wanaishi tu. Sioni wakiwa na shida ya kuoa, kuolewa ama kujenga, wote wameendelea.
Okay.
Lakini upande wa mamangu cousins wetu we are suffering the same fate. My cousins wote hakuna mtu ameolewa ama ameoa ama amejenga, na uncles zangu upande wa mamangu still wako hivyo. Huko ndiko naona na mamangu pia naye shida yake ni familia yao, yani hawanagi shida yao ni kupontinga
Na mama mama yako familia yao inasemekananga ni familia ya nani?
ya wanajiita Kamwea. Babu yetu anaitwa Kamwea.
Kamwea. Kwa hiyo hiyo familia ya Kamwea ndio imepitia hiyo mambo yote.
Hiyo familia ya Kamwea, actually Kamwea mwenyewe na bibi yake ndio waliona Yesu kitambo. Hiyo walikuwa ni watu wa mama wa kanisani ya wakati neno lilifika, lakini hata huku kwa babangu ambao hawajui Mungu wako afadhali. Those people wamesuffer, yani wako na shida tu mob.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Nimekuelewa, nimeelewa tabu yako mahali imeingilia. Nataka ni
And then one thing, one more thing, just hii pia inaweza kuwa relevant. My mother, hiyo familia ya my mother pia wako na tabia ya kuchekelea watu. Unaona like kitambo yani small talks, yani hao tu mabusybody tu kwa watu, wasichana watu,
Wakielewa uko na shida wanakuchekelea.
yeah, majirani, msichana wa watu. Kama kitambo nilikuwa naona mamangu akichekelea wasichana watu ama kusengenya tu, akizalia kwa nyumba kwao bila kuolewa. Yani hizo vitu alikuwa anasema watu zimeturudia kwa sababu kwetu nasi tumezalia hapo, unaelewa? I think that one is also an issue. Hiyo inaweza ikawa ni ya Mungu sasa. Hiyo ndio huwa naonaga inanisumbua sana. Akiona watu ni walevi, especially wakati watoto wetu tulikuwa wadogo, anaanza kusema wale ni walevi, hawajielewi. Sasa hii kwetu tuko na mlevi, yani hivyo tu, vitu kama hizo, vile vitu zote
Zile mambo ambayo alichekelea watu ndio imerudi.
zote zimeturudia sote, na ukimwambia aache kuongea, yeye hata ajuagi kama yeye ni mtu wa kusengenyana, anaonaga tu ni yani that's normal for her. Lakini mambo yote yenye anaishi kwa kuchekelea watu, kusema watu, yote imekuja kwetu. Hiyo pia kwangu huwa naonaga inaweza kuwa issue on top of mambo mengi, uchawi na foundations. Na foundation ni ndoto zenye naota ndio zinanijulisha kuna foundations, kwa sababu ninaota, ninaomba, like now nikiomba na mtumishi wa Mungu ninakuwa delivered, ninaenda kuota tena ndoto yenye inakaa kama inanirudisha kwa foundation. Yeah.
Unaota kwa ndoto, unaota kitu kama nini hivi?
Oh, like kwa mfano naweza nikawa na nimeomba kwa sababu I fast a lot na naomba sana na ninasikiaga upenyo. Then nikienda kulala kuna ndoto moja inarecur sana, najiona niko kule kwetu nyumbani ushambani, natafuta nguo yangu yenye ya kwa village, natafuta nguo yangu imepotea.
Uko kwa village.
Kila siku naonaga nikitafuta nguo imepotea, nguo imepotea. So I don't understand. Eh? Ama najiona nimerudi kwa shule yenye nilikuwa nasomea, yani naona nafanya kazi kwetu, kazi nyingi nzito, yani hizo, yani unaona unarudishwa huko kwa home kwa ndoto pia.
Naelewa. Unafanya kazi ni kama ya punda hivi.
Kwa ya punda unafagilishwa, unafanya kazi, hata ukiamka asubuhi unasikia ni kweli kama ulikuwa unafanya kazi. Na sasa hiyo sometimes nilikuwa nikiota hivyo, nikiamka hapa niko so confused. I don't know kama niko Saudi ama niko Kenya, kwa sababu nimekulala nilishinda Kenya. Eh?
Lakini usiku yote umekuwa kule kijijini.
Nilishinda huko nikifanya nilikuwa kijijini tena nafanyishwa kazi nyingi sana, nafagia na sana sana wanaona nafagia nyumba, yanaosha vyombo kwa sinki.
Umechota maji.
Hizo ndizo kazi nilikuwa nafanya kitambo wakati nilikuwa sijatoka, na hiyo ndio huwa naona nafanya. Alafu nikiamka hapa tu kwa hii kitanda nachukua 2 minutes kurealize kumbe hata siko Kenya. Eh?
Eh?
Yani yes, iko too much. Na zingine ndoto tu mbaya zenye sizielewi, na nikianza kufunga na kuomba tu, nikifungua ndio hizo ndoto zinakuja sasa kwa wingi. It's like ninafungua.
Na kwa ndoto,
Yeah.
unaonanga kama kukimbishwa hivi na mnyama ama kitu hauelewi inajaribu kukimbisha ama watu hujui?
La, hiyo sijawahi ota, na hata kama niliota maybe once, lakini ndoto zenyewe zinanisumbua ni zile za kurecur sana. Yaani unapata hiyo ndoto umeota mara zaidi ya 20. Kama hiyo nakwambia naiotaga sana, hata nafikiri jana niliota.
Hiyo ya kurudi kijijini.
Na ingine ambayo kurudi kijijini na mashuleni kwenye nilisomea, kila nafanya mtihani na ni mtihani yenye kabla nimalize naamka, yaani nashinda tu kufanya mtihani Exam ya hiyo inarecur sana.
Nimeelewa.
Na ingine ndio hiyo ya kutafuta nguo, kila siku najiona niko hapo kwetu kijijini nafunguanisha masanduku.
Kuna nguo imepotea.
Kuna nguo wanaonaga kila siku ilipotea tu, alafu ni zenye ziko kwa hiyo sanduku nikivaa ziko so tight haziingii. Hiyo ndoto ninaotaga sana sana, eh? Alafu naamka like, na hiyo na ile nyingine yenye huwa ni hiyo ya kukimbizwa, na nyingine napanda gari tu, napanda gari na wala hata sijui hata sifikagi destination.
Ukienda wapi? Okay.
Ya, hizo ndizo huwa zinarecur, na kuna ile sasa ingine huwa naikemea sana sana, na hiyo ndio huwa ni worst kwangu. Hiyo ndio huwa inanisumbua akili sana sana sana.
Na kwa ndoto ushaona kama umeolewa kwa ndoto?
Nishaona nimeolewa na nikawa mwenye ama najitayarisha kwa harusi, but sijaiona ananioa. Yeah.
Oh.
Hiyo nafikiri pia kwetu kuna shida na spiritual spouses, kwa sababu sote kama hatujaoa na hatujaolewa, there must be something, maybe covenant zilifanywa na watu,
Kuna mtu ametumia hiyo spiritual husband na wife kucontrol marriage za kwenu.
na imetoka nyuma sana. Hiyo imetoka nyuma kabisa, sio ati ni mimi ama my brother, even my uncles na wenye wameoa ni kupigana. Yaani utapata hata kwenye mwenye afadhali mwenye hajaolewa, wenye wameoana, hiyo marriages huwa ziko mbaya sana. Tukianza na ya mamangu, yaani hata ukiangalia vile wanaishi, hata wewe mwenyewe ai, hujui kama uko better off ama uko worse. Yaani iko mbaya, watu kupigana na mateso mengi sana. Ama hata kama wapigani wanakosa kazi, jamaa anaoa na kazi inaisha, sasa inaanza ni msoto. Yeah.
At least nimeelewa the found.
Ndoto ya yeah, sasa hii ya mwisho nayo ndoto hizo ndizo main, lakini kuna ingine nayo huwa inakujaga once in a while, na nikiota mimi huwa nasikia vibaya, hata nashindaga siku vibaya tu sana. Unaota I don't know how to put it, like ni kama una, can I say ku make love ama ku have sex? Naweza nikaongea hivyo juu.
Hiyo ni hiyo tu.
Na lakini mimi ndio mwanaume. Mimi ndio mwanaume in that
Wewe umegeuzwa sasa kuwa mwanaume.
ni daima ndio mimi ndio mwanaume kwa hiyo kitendo. Sasa mimi anasema hiyo naye huwa inanisumbua.
Unashindwa.
Hiyo hata sijai discuss. Hizo zingine maybe nikiongea na mapasas wengine husema, lakini hiyo mimi hata sijaiambia mtu juu sasa huwa nasikiaga watu wakisema wanatembelewa, like msichana anatembelewa na mapepo ya wanaume, lakini mimi kwa hiyo ndoto yangu huwa inanishtusha kwa sababu mostly mimi ndio najionaga mimi ndio mwanaume kwa hiyo kitendo. Sasa hata nikiamka
Kabisa kabisa, hata sehemu zako za mwili unaona zimebadilika, zimekuwa za mwanaume.
sidhani, sijui kama huwa naonaga sehemu. Unajua ndoto huwa ni kama movie. Yani hata unaweza usione sehemu, lakini una feel wewe.
Nielewa, naelewa, lakini wewe unaona wewe ndio mwanaume.
Mimi ndio huwa ni mwanaume always, mimi ndio huwa natendea mtu, saa zingine watoto wadogo, saa zingine hata siwezi jua ni nani yani, lakini the issue hapa sio mwenye ninatendea, ni mimi ndio huwa najiona mimi ndio niko in charge. Yeah. Na kuota na watoto sijui ni watoto wa kina nani, yani ndoto ziko so demonic. In short, mimi nimeishi maisha ya shida na huwa hakunaga mtu ananielewa. Hata wengine ukiwaambia mapaso na kuambia hizo ni imagination. Sasa unashindwa what kind of imagination?
Hapana, hiyo si imagination. Ni vitu ambazo zina
Wengine nao wananiambia kuna nyingine nilikemea ya kushinda niko kwa mikutano tunakula, lakini hiyo haijakuja sana sana, ni kama ilishaisha. Nilikuwa naona napika chakula, napikia watu, tuna serve, watu wanakula, yani, lakini hiyo nikaikemea tu sana. Hiyo kitambo haijakuja, but I was being summoned mahali.
Okay.
Nikaangalia kwa YouTube channel, nikaona mtu akisema ati sio, ati hiyo si mchele watu wanakula, huwa sijui wanakula yani nyama za watu, yani ni
Ni maspirit. Inakuanga ni maspirit yametayarisha hizo.
huwa nasikia vibaya mtumishi, na sijawahi ona, na huwa najaribu ku contact watu, lakini no, sijaipata minister mwenye anaelewa hii mambo. Already mtu ukimwambia uko unataka deliverance, anakuombea na anaanza kukuambia upande mbegu. Sasa unaona hata imani yangu huwa haiko hapo.
Sasa
Imani yangu mtu akiniambia hivyo, imani yangu inatoka. Sasa naenda kwa mwingine, na nikaambia Mungu sitachoka kwa sababu mimi mwenyewe nimeshaomba 3 days mara nyingi, hata sasa hivi tunaongea niko kwa mlima by the way over the same issue.
unahitaji kufunguliwa.
So mimi huwa sichoki na sitachoka kwa sababu kwetu kuna shida, kusema ukweli mtumishi.
Okay, sawa. Nimekuelewa dada Christine kwa yale mambo unapitia. Mimi nimeelewa vile nitakuombea na nimeelewa vile nitakufanyia deliverance
Yeah.
na ninajua utafunguliwa. Hata saa hii tu utasikia hata we mwenyewe unafunguliwa.
Nitashukuru.
Yes, kile ningetaka kukuambia ni kwamba najua we ni Mkristo na umepitia haya mambo mazito mpaka hata unashangaa kwani jina la Yesu ama damu ya Yesu haikufungui. Lakini si ati kuna shida yoyote, lakini kuna wakati mwingine inahitajingi vitu fulani zikutane na anointing ambayo iko na uwezo zaidi,
Yeah. Okay.
ama mtu ambaye amepewa kipawa na Mungu ya kufungua mtu mwingine.
Yeah.
You may be wewe mwenyewe hata unaweza kakuwa unaombea watu wanafunguliwa, lakini wewe mwenyewe ukakuwa na kifungo.
Nimekuwa nikiombea watu hata wengine wanapona, lakini mimi mwenyewe
Kuna kifungo kiko ndani yako.
yeah.
Okay. Nitakufungua kabisa. So usijali, ni venye you can be serving but you are the captive. Na wewe mwenyewe ni vizuri umeelewa ya kwamba shinda yako iko na mizizi ya familia. Kwa hivyo hiyo ni rahisi, wakati nitakuwa ninaivunja vunja na moto, nitakuwa najua nina address hiyo shida kutoka mahali imetoka.
Yeah. Yeah. From the root. Ni kama kuna God, kuna miungu fulani ni kama inataka kushindana na Mungu, inataka kuabudiwa.
From the root.
Like ukiongea na those people, especially from my mother's side, huwa wako so stubborn, ni kama wamekaa kwa Including my mother, kwa judgment utasikia kuambia yule hata faulu, hata faulu, na ukicheza hata faulu. Yani themselves ni kama ni miungu, including my mother.
Kwani wako na kile kinaitangwa na Kikamba cheni. Unajua cheni?
Ni kama wako nao, lakini yao ni kama uchawi, cause wakisema hivyo, and I'm talking about my mother, na isipofanyika anakukasirikia.
Wakikusema vibaya unafanya.
Like me na my mother mpaka wa leo, and it's so unfortunate, huwa hatuko close tokea hata niokoke, juu aliishi kunitamkia mambo mabaya, na mimi nikaenda nikakutana na Yesu nikaokoka kitambo sana. Okay, ninaweza kuwa siko pale Mungu anataka nikuwe, lakini siko pale haters kama walikuwa wanataka. Juu nilikuwa nisome, my mother akasema sistahili kusoma, akakataa tu nipelekwe college. Imagine tu hivyo. Na my father alikuwa na uwezo hivyo, na akaniambia hautafaulu, na nikateseka sana na maneno yake mpaka tu la hiyo 7 years ago ndio nimepata the first breakthrough, na niliomba sana ndio nikakuja huku Saudi. Sasa at least na manage kusomesha watoto wangu, lakini yeye alikuwa ananiambia mimi na watoto wangu na ni my mother hatutafaulu. Sasa and that is ni kama wao ni miungu, ni wao wenyewe ni miungu ni kama magoddesses.
Okay.
Yaani usiposikiliza wao na kuabudu, you're out.
Na
Tena yeah.
nikuulize unajua vizuri historia ya your mother kwamba ashaijihusisha na mithaiga yoyote ama mithea?
Hao watu ni watu wa waganga, lakini sasa upande wa babangu wako open, juu wale hawajaokoka. Upande wa babangu ni nyumba haiko pamoja juu as I told you their parents divorced na walilelewa tofauti na uncle. Yaani hiyo ni nyumba tu yenye iko na shida zake za physical hata kabla tuende, na walikuwa hawajui Mungu wale, ingawaje babangu yeye mwenyewe lakini shida my mother, mamangu, nyanyangu na babu wao ni watu wa AIC since ile siku ya AIC ilifika huko Ukambani, lakini ukiangalia ni ile kwenda kanisani, lakini usiku wanaenda kwa waganga.
Unaona kwa mfano kama
So mimi naweza nikakwambia ni watu wa waganga, kwenda kwa waganga na kufungia watu baraka na kuleta vitu zipandwe, especially kama maybe baba hayuko asio, because my father is always against waganga, lakini my mother anafanya vitu chini ya maji na alafu anakuja anajipanguza, anasema yeye ni mtaka. Yani my mother kwa hivyo ni hypocrite.
Okay.
Shida ni mamangu.
Unajua ni kwa nini nakuuliza hivyo?
Yeah.
Umeniambia mama yako anapenda kuongea, hata watoto wake anapenda kuwaongea vibaya na kuwatamkia mabaya.
Walaani.
Na ukiona mtu ameingiwa na kitu kama hiyo kwa family, inakuanga ni mithaiga ile alienda akaguza kwa njia moja ama nyingine, ndio inaingia, kwa sababu haijaipata mtu akaiondoa kwa spirit, ndio inampatia hiyo kazi.
Yeah.
Unaweza ukaendea mithaiga ama uchawi kufanya kazi fulani, lakini ikikuja kwako inaanzia kujipatia kazi.
Yeah.
Unanielewa?
Sasa yeah.
Sasa ni hiyo inajipatia kazi.
Mamangu.
Sasa inaingia ndani yake, hata yeye kama yeye personally spirit yake inaweza kuwa inawapenda, lakini hiyo kitu ikiwa ndani yake inaanzia kutaka araani watoto na wafunge zaidi wasiendelee.
Yes, tukiwa wadogo mimi nilikuwa naona yako sawa. Alikuwa anatupenda na alikuwa mama, lakini tuliendelea kukua, akafanya nini? Akadivide watoto.
Akageuzwa ulimi.
Kuna wale anawapenda, akapenda yule brother wangu huyo mkubwa na mwingine, hao ndio alikuwa anasema watamsaidia na ndio wazuri. Sisi wengine sasa ataanza kutuambia mambo mabaya, na hapo ndipo niliokokea, na mimi ndio akakataa kwenda college, mwingine akasema apeleke college. Yani yeye ndiye ana judge, na ukikosa ako like wewe hutaona kizuri, huyu utabarikiwa. Sasa unashindwa, kwani yeye ni Mungu? Sasa mimi vile niliendelea na kuomba na kuita Mungu, ingawaje nilitesekea sana town before nikuje, I thank God sikuenda bara. Juu alikuwa ananiambia ni lazima niende huko nyumbani. Yaani ni mimi ndio nilikuwa maid. No wonder naota tu nikiosha vyombo. Juu hiyo ndio kazi tu nilikuwa nafanya. Sasa Mungu amenisaidia hata kama sijafanya chochote, niko na watoto wawili na nawasomesha.
Okay, sawa.
That is something to me.
Okay.
Na watoto wangu anaishi na wao akiwatukana, akiwaambia hawatabarikiwa. Sasa unashindwa na what kind of mother? Alafu anageuka anasema simpendi. Eh?
Ni hiyo tu.
Tena sasa mimi ndio
Ni hiyo kitu imemgeuza akili, lakini tutaomba tu, tutaomba kuanzia leo utaanzia kuona utofauti katika jina la Yesu Kristo. Okay.
Hata my brothers wakioa na wakioa hata mimi nitashukuru. Yaani wako hapo peke yao.
Okay.
Yaani mtu ako na miaka 45 na ako peke yake, unashindwa. Na ni si mmoja, wote watatu.
Okay, nimekuelewa. What?
Nothing is happening kwetu.
Okay, nimeelewa sasa. Wacha tuingie katika anga ya maombi tuweze tukaomba, na ninajua Mungu atakuonekania.
Yeah.
Pia ninashukuru Mungu ya kwamba uko katika mfungo. Kwa hivyo hii itakuwa ni rahisi sana kwako kufunguliwa kwa sababu spirit yako iko katika point ya kutaka kukombolewa.
Yeah. Yeah.
Okay. Kabla hatujaomba ningelitaka kukuambia ya kwamba ni vizuri kama kuna mtu umebeba ndani ya roho yako umuondoe. Kama kuna mtu amekutenda mabaya, ni vizuri umuondoe ndani ya roho yako, kwa sababu unforgiveness inazuilianga deliverance.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo kama kuna mtu umebeba ndani ya roho yako, ni vizuri huyo mtu ukamweke chini na hata kama alikutenda maovu kiasi gani, hata hawa watu wa family, hata kama wamefanya kiasi gani, nataka tu wasamee ndani ya roho yako.
Yeah.
Wasamee tu na waondoe ndani ya roho, ili wakati tunaomba Mungu apate nafasi ya kuingilia na roho wa Bwana apate nafasi ya kuingia, ukapate kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kitu ingine pia nitakuongoza katika ombi tuweze tukatubu kwa niaba ya family, kwa sababu hii kitu tuna deal na family ancestral spirits.
Amen.
Nitakuongoza katika maombi ya kurepent na kuomba msamaha kwa sababu ya family, na baadaye nitaingia kwa maombi sasa mazito, ni kuombee deliverance, nianzie kung'oa hizi vitu katika maisha yako. Sawa sawa?
Yeah.
Okay.
Sasa nitashukuru.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nisamee makosa yangu yote.
nisamee makosa yangu yote.
Ndani ya roho yangu
Ndani ya roho yangu
nimesamea wote,
nimesamea wote,
na familia yetu
na familia yetu
nimeisamea
nimeisamea
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Ninawaombea msamaha
Ninawaombea msamaha
yale maovu wamefanya,
yale maovu wamefanya,
yale uchawi wamefanya,
yale uchawi wamefanya,
yale uganga wamefanya,
yale uganga wamefanya.
ninawaombea msamaha kwa Yesu.
Ninawaombea msamaha kwa Yesu.
Siku ya leo
Siku ya leo
ninaomba
ninaomba
Roho Mtakatifu wa Mungu
Roho Mtakatifu wa Mungu
anihurumie,
anihurumie,
anifungue,
anifungue,
nipate kufanikiwa,
nipate kufanikiwa,
na ndugu zangu tumezaliwa tumbo moja wafunguliwe
na ndugu zangu tumezaliwa tumbo moja wafunguliwe
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Amen, amen, amen. Nataka tu ufunge macho yako niweze nikakuombea sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaingia katika ulimwengu wa maombi sasa. Ninaitisha moto wa deliverance ukaanzia kutembea katika huu mtandao. Katika hii dakika, Mungu wa mbinguni, ninaomba kibali. Ninaomba kuitisha moto wa deliverance. Moto wa Roho Mtakatifu uanzie kushuka katika maisha ya Christine. Right now, distance is not a barrier to the power of God. Ninanyoosha mkono wangu kupitia huu mtandao. Ninaachilia moto sasa. Ninaachilia moto sasa. Ancestral altars of witchcraft. Madhabahu ya ukoo ya uchawi ambayo yameleta mateso, kuhangaika na umasikini na vifungo katika familia ya Christine yaanzie kuchomeka. Fire in the name of Jesus. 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 Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Nyinyi madhabahu, nyinyi madhabahu, mimi, nyinyi madhabahu, nyinyi madhabahu wa kule kijijini Makueni. Ninaachilia moto juu yenu.
Ninaachilia moto juu yenu, ninaachilia moto juu yenu, ninaachilia moto sasa, ninaachilia moto kwa familia ya Kamwea, ninaachilia moto kwa familia ya Muya, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Hiyo maagano ianzie kuchomeka, ianzie kuchomeka right now in the name of Jesus Christ. Nyinyi maagano, anzieni kuchomeka, anzia kuchomeka, anzia kuchomeka, anzia kuchomeka, anzia kuchomeka. Wewe roho uliyemfunga, wewe pepo uliyefunga nyumba ya Christine, wewe pepo uliyefunga baraka zake, wewe umeleta kuhangaika, wewe umeleta ndoto mbaya za kijijini, wewe umeleta ndoto za kazi ngumu, wewe ambaye unamchukua katika ulimwengu wa rohoni, ninakuchoma na moto, ninakuchoma na moto. Anzia kuchomeka, anzia kuchomeka, anzia kuchomeka, anzia kuchomeka, anzia kuchomeka, anzia kuchomeka, anzia kuchomeka. Fire in the name of Jesus. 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 Ninyi ambao mmekuwa mkitesa hii familia, madhabahu ya ukoo, uchawi katika familia, ianzie kuchomeka. Ianzie kuchomeka right now. Ianzie kuchomeka right now. Every demon, kila pepo ambayo imejificha miaka mingi katika hii familia, ianzie kutoka, ianzie kutoka, ianzie kutoka. Kila pepo imejificha katika maisha yako, imekuwa ikikufuata, ianzie kuondoka, ianzie kuondoka. Hiyo pepo ianzie kuondoka. Nimeiamurisha iondoke kwa maisha yako. Vomit it out. Vomit it out. Vomit out. Tapika kila aina ya uchawi, tapika kila aina ya uganga, tapika hiyo mapepo, tapika hiyo mapepo, tapika yote sasa, tapika yote sasa. Fire! Fire in the name of Jesus. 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 Uchawi, wewe roho ya uchawi, nimekuamurisha toka, toka haraka, toka haraka, toka haraka. Wewe uchawi uliye ndani yake, wewe roho, wewe mjumbe wa uchawi, wewe mjumbe wa uchawi uliye ndani yake, tapika, ondoka, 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 ondoka. Harakisha, harakisha, harakisha. Wewe mjumbe wa uchawi, wewe mjumbe wa uchawi uliye ndani yake, umefunga maisha yake kwa muda mrefu, umefunga watu wa familia kwa muda mrefu, anzia kuondoka, anzia kuondoka, anzia kuondoka haraka. Harakisha, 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 harakisha. Ondoka, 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 ondoka. Ninakuchoma na moto, ninakuchoma na moto, nakuchoma na moto. Utaondoka, utaondoka. Sikia sauti ya Bwana ya moto uondoke. Sikia sauti ya Bwana ya moto uondoke. Ondoka, ondoka. Hiyo miungu katika familia, nyinyi miungu katika familia, ondoka. Kama, kama, kama. Mtaondoka, mtaondoka, mtaondoka. Anzieni kufungua. Fungua haraka, fungulie mikono, fungua mikono, fungua mikono, fungua mikono, fungua mikono yake, fungua mikono yake, fungua mikono yake, pesa ikamsaidie. Fungua mikono, fungua mikono ya watu wa familia katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia upanga na moto wa Roho Mtakatifu. Nimekatakata hiyo madhabahu ya ukoo kutoka first generation. Nimeanzia kwa baba ya babu, kwa baba ya babu ninavunja hiyo, kwa babu ninavunja, kwa baba ninavunja, na kwako ninavunja. Nimeingia katika upande wa mama, nimeingia katika baba ya mama, nimevunja hiyo madhabahu katika jina la Yesu. Nimevunja hiyo madhabahu, nimevunja hiyo madhabahu, nimevunja hiyo madhabahu kwa babu ya mama, ninavunja hiyo madhabahu ya generation, ninavunja hiyo madhabahu katika generation, katika jina la Yesu Kristo. Nimekatakata na kuangusha hizi ngome zote za uchawi na ushirikina katika jina la Yesu. Kuanzia hii dakika nimefungua Christine na nimefungua nyumba ifunguliwe, nyumba ya Kamwea ifunguliwe na nyumba ya Muya ifunguliwe katika jina la Yesu. Nimetangaza kufunguliwa in Jesus mighty name. Amen, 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 amen. In Jesus name you are delivered. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unasikia namna gani sasa? Hebu jisikize mwili wako.
Nasikia nafuu. Nasikia tu nafuu.
Yes.
Nasikia tu machozi tu inatoka.
Yes. Deliverance imeanzia
Yeah.
And nguvu za Mungu zinakwenda kukufungua zaidi.
Nitashukuru.
Kabisa. Nitakutengenezea another deliverance follow up siku ya kesho
Yeah.
na nitakuombea.
Yeah. Kwa hivyo kesho pia niko mlimani.
Kesho pia nitakuombea pia kesho
Yeah.
na utaona Mungu.
Nitashukuru.
Amina. Asante sana, barikiwa na Mungu akubariki na akutende mema na utaona makubwa tutakapokuwa tunaendelea kuomba katika jina la Yesu Kristo.
Nitashukuru sana pia. Amen. Amen. Yeah. Yeah.